Nini hapa? Eh? Nauliza wewe kuja kufanya nini?
Baby, kweli unanipenda mimi?
Mm. Ya, nakupenda sana mpenzi wangu,
Kweli?
na usichokijua kwamba katika moyo wangu nimemhifadhi mtu mmoja tu ambaye ni wewe, Rayu wangu.
Asante baby, nafurahi kusikia hivyo. Ndio maana nakupenda.
Mm. Nakupenda pia. Ah, kwa hiyo hapa unakaa mwenyewe,
Ya, hapa nakaa mwenyewe, naishi mwenyewe.
yaani ni kwako au umepanga?
Ni kwangu.
Kwa hiyo ndo umejenga hapa? Wow.
Nimejenga.
Ndio maana nakupenda kwa sababu wewe mwanamke ni mjasiriamali.
Asante. Kwani unaponaje?
Pazuri, pazuri, umejitahidi.
Asante baby.
Mm.
Haya, asante kwenye hiyo.
Na nakuahidi sitakuacha.
Kweli.
Ya.
Ila baby, ukija kuniacha,
Mm.
yaani nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako yote.
Usijali mpenzi wangu. Sasa nakuachaje mwanamke mjasiriamali, unafanya biashara zako, umejenga. Kwa hiyo unaishi peke yako? Wow, sitakuacha na kuahidi.
He?
Huyu nani?
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Eh? Wewe si ulikuwa huko ndani nimekufungia, umekuja kufanya nini hapa? Mshenzi wewe.
Bibi, huyu nani tena?
Huyu ni mshenzi mmoja huyu ambaye ameniumiza sana kwenye moyo wangu. Ni mwanaume ambaye nilimpenda sana, lakini kaja kunifanya kitu ambacho sijawahi kufikiria katika maisha yangu. Mshenzi. Kaniumiza sana huyu na wanawake mbalimbali. Na nilimfanyia vitu vingi vikubwa. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuambulia maumivu ambayo haistahimili, siwezi kuyavumilia kwenye moyo wangu. Ah, nenda ndani. Nenda ndani. Ingia ndani. Ah, toka ingia ndani. Ingia ndani. Unafanya nini hapa? Mshenzi wewe. Wewe mshenzi, usije ukatoka tena huko. Sawa eh? Mwanzo ulikuwa uonekani, kwani sasa hivi unaonekana unatafuta watu waniogope au? Wewe mshenzi wewe. Sasa nenda kugongelea tena kwenye msumari pale. Ili dawa inoge vizuri nikuone tena unatoka. Mshenzi wewe. Nikuone unatoka. Ona tafuta watu mimi waanze kuniogopa ogopa sasa hizi. Wewe. Hey. Baby, relax.
Ngoja kwanza.
Relax baby.
Hebu subiri kwanza nipumue. Subiri kwanza nipumue.
Upumue.
Presha.
Usiogope basi.
Presha, presha. Bibi, kwani yule nani?
Okay. Yule alikuwa ni nitakwambia basi.
Niambie sasa hivi yule nani? Mimi sielewi. Ile kile kiumbe ni kiumbe gani?
Okay. Yule ni mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma. Lakini ni mwanaume ambaye aliniumiza sana. Alinifanyia vitu vingi ambavyo sikuwahi kutegemea kama yeye angeweza kunifanyia hivyo vitu. Lakini mwisho wa siku nikajikuta nachukua maamuzi magumu. Nikaamua nimfanye msukule. So sasa hivi naona na amani ya moyo wangu. Kila nikimuona nafurahi kwa sababu ni mtu ambaye aliniumiza sana. Sana kwenye mahusiano yangu, sana. Alinifanyia vitu vikubwa sana. Lakini yeye hakujali na wala kuona hilo. Kwa hiyo ile ndo adhabu yake mtu kama yule. Na wazazi wake hawajui chochote kuhusu yeye kama ni mtu na mimi ndani nimefanya msukule. Wao walishajua ameshakufa ni muda mrefu sana. Lakini sasa hivi naona anazidi kutoka toka, watu wanamuona. Ndio ananizidisha, yani ananikosesha amani. Sasa nitaenda kugongelea msumari wa moto pale pale ili apotee kabisa, hakai humo ndani mpaka anakufa kabisa maisha yake yote. So ili kitu kwenye amani kwenye moyo wangu. Yaani wewe unanipenda.
Nakupenda lakini mama amenipigia simu. Kaniambia niende nyumbani.
Mama akapiga simu muda gani tena?
No, kanipigia simu kaniambia niende nyumbani.
Jamani. Mama akapiga simu muda gani hata simu haijaita.
Mkojo umenibana, nikakojoe.
Okay, twende basi chuoni.
Nataka nikakojoe nyumbani.
Bibi, kwani una nini? Kwani sikuelewi?
Nataka nikakojoe nyumbani. Mama ananiita. Mama ananiita.
Relax basi, nakuomba hebu nielewe, nisikilize. Kile kitu yani kisikutoe kwenye situation, nakuomba.
Sitaki kurudi nyumbani, mama ananiita. Nikakojoe nyumbani. Mama ananiita.